Jibu ni ndio. Sababu gani? Sababu sikukuu kama hii ilikuwa ikifanyika kwa mataifa, kwa taifa zingine, hata kabla Mungu kuwapa wana wa Israeli Pasaka yake. Ndio maana unasikia Biblia iko nasema Pasaka ya Wayahudi. Basi Pasaka ya Wayahudi ilipokuwa imekaribia, ina maana ya kwamba kulikuwa zingine Pasaka, ilibidi waongeze hii ni Pasaka ya Wayahudi ilipokaribia. Ili Pasaka ya Wayahudi ilikuwa tofauti na Pasaka ya wengine, ya zingine mataifa. Kwa mfano, Waasuria walikuwa na Pasaka yao ambayo katika lugha yao iliitwa Pasaku. Pasaku. Na ilikuwa na maana ya kutuliza hasira ya miungu yao. Pasaku ilikuwa na maana ya kutuliza hasira ya miungu yao. Wamisri nao walikuwa na sikukuu ya mavuno na ilikuwa inaitwa Poseke, na ilikuwa kipindi chao cha kujiosha ili wajiweke sawa na miungu yao kabla ya muhula mpya wa kilimo na mazao ya shamba. Natoa mifano miwili ya Pasaka ya mataifa tofauti na hii Pasaka ya Wayahudi, nikitaka kuwaelezea tu ya kwamba Biblia inaonyesha ya kwamba hii Pasaka ya kwanza inaitwa Pasaka ya Wayahudi sababu kulikuwepo na Pasaka zingine ambazo zilikuwa za watu wengine wasiokuwa Wayahudi, na ndio tutakwenda kujifunza. Ndio maana unasikia mahali mbalimbali, ingalau ninatoa vesi mbili, mahali mbalimbali wanasema ilipokaribia wakati wa Pasaka ya Wayahudi. Hapa wakitafuta kutofautisha Pasaka ya Wayahudi na Pasaka ya zingine mataifa ambayo nao walifanya Pasaka kwa ajili ya miungu yao. Utakuja kuelewa huku chini. Sikukuu hii ambayo ni Pasaka ya Wayahudi, sijamalizia hapo, iliambatanishwa na ile ya mikate isiyotiwa chachu. Tulishasoma pale, acha tusome na Luka 22 mstari wa kwanza. Wakati huu sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo Pasaka ilikuwa imekaribia. Unaona kwamba sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu nayo pia iliitwa Pasaka. Sababu gani? Viliambatana pamoja na Pasaka, yaani walifanya siku 6 wako katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na siku ya 7 ilikuwa kwao Pasaka. Tutazungumzia hayo wakati tunajifunza historia fupi ya Pasaka. Hapa tuko tunatafuta tu maana. Ndio maana ninasema iliitwa pia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Luka 22 mstari wa kwanza inatupatia hiyo maana kabisa. Lakini hatuwezi tukamaliza hii sikukuu ya kwanza ya Pasaka ya Agano la Kale bila kuonyesha ya kwamba hii sikukuu ambayo iliitwa sikukuu ya Wayahudi, ambayo ilikuwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ilikuwa pia sikukuu ambayo ilimaanisha mwana kondoo aliyetolewa kwa siku hiyo. Mwana kondoo aliyetolewa kwa siku hiyo. Yaani yule mwana kondoo aliyetolewa siku hiyo ya Pasaka pia naye aliitwa Pasaka. Unaposoma Kutoka 12:21, unaposoma Marko 14:12, Unaposoma Luka 22 mstari wa 7. Ninarudilia Kutoka 12:21, Marko 14:12, Luka 22 mstari wa 7. Biblia inatuonyesha ya kwamba mwana kondoo aliyechinjwa siku hiyo ya Pasaka naye pia aliitwa Pasaka. Yaani kwa aina ya kwanza tunaona ya kwamba ni Pasaka ambayo iliitwa kupita juu na kuhifadhi mtu na kumwepusha, épargner quelqu'un, na tunasema ilijulikana kama Pasaka ya Wayahudi. Pia ilijulikana kama ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na tatu ilijulikana kama yule mwana kondoo aliyetolewa siku hiyo, aliitwa naye Pasaka. Hii ndiyo aina ya kwanza ya Pasaka, yaani Pasaka katika Agano la Kale ama Pasaka ya Agano la Kale. Basi na tuone sasa aina ya pili ya Pasaka. Hii aina ya pili ya Pasaka, watoto wa Mungu, tulipoona aina ya kwanza ya Pasaka tulisema ya kwamba katika lugha ya Kifaransa iko nom féminin ambayo inaandikwa ikitangulizwa na article, yani unasema la Pâque, na tukaonyesha ya kwamba hii ya kwanza inapatikana katika Biblia na inamaanisha sikukuu ya ukumbusho wa ukombozi wa Israeli, wakati malaika wa mauti alipita juu ya nyumba za Waisraeli bila kuwatia madhara. Sasa aina ya pili ya Pasaka ni sikukuu ya kila mwaka ambayo Wakristo wanaisherekea. Nataka hapo unifuate kwa makini. Aina ya pili ni sikukuu ya kila mwaka ambayo Wakristo wanaisherekea. Hivi hapa karibuni tutaisherekea tariki 2 nafikiri mwezi wa 4. Kama ni tariki 2 hivyo nafikiria, sijui. Sasa hii sikukuu ambayo Wakristo ulimwenguni wanaisherekea inaandikwa tofauti na hii la Pâque. Sababu yenyewe ni neno lenye liko la kiume, un nom masculin, tena inakuwa kwa wingi, masculin pluriel, lakini bila article. Wanaandika tout simplement Pâque na S. Ukiingia mdictionnaire unaandika Pâque, unatafuta Pâque na S. Ukienda Mugugu unaandika Pâque na S, watakuambia ni sikukuu ya Wakristo. Hawasemi kwamba ni ile ya Wayahudi, lakini wanasema ni sikukuu ya Wakristo. Lakini la Pâque wanasema ni sikukuu ya Wayahudi. Tofauti. Hii Pâque haijaandikwa katika Biblia. Ndio maana nilisema Kiswahili chenyewe hakina tofauti, sababu kote mkiswahili ukisoma Biblia ya Kiswahili unapata ni Pasaka, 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 Pasaka. Lakini ukienda mkifaransa na unaenda mkiingereza, unaanza kupata mambo fulani fulani, sababu mkifaransa hii Pâque iko au pluriel, haiandikwa katika Biblia.
Hauwezi kuipata katika Biblia, lakini katika utafsiri dictionnaire na nini na nini unapata wanakuambia ndiyo sikukuu hii ambayo wanaosherekea Wakristo. Neno hili kama jinsi ninasema sawasawa na Noeli halimo katika Biblia, lakini lilitoka wapi? Hili neno lilitoka katika ile reunion ambayo kila mara tunaisema Concile de Nicée, ambayo ilifanyika kwa mwaka wa 325. Ninasema hivi, hili neno lilikubaliwa katika ile conference ambayo ilifanyika mu 325 ambako Wakristo ni waite les chrétiens, washika dini la Yesu walikaa pamoja, wakaweka mikakati mbalimbali, walikubali Noeli, wakakubali Pâques, hii Pâques ambayo sio la Pâques, sio la Pâques, wakasema Pâques na S itakuwa ndio neno litasimamia nini? Litasimamia Pasaka ya Wakristo. Ndiyo maana wakaitafsiri mkiingereza comme Easter. Hii Pâques mkifaransa avec S ndiyo waliotafsiri katika lugha ya Kiingereza ikapewa jina Easter. Ndiyo maana wanaozungumza lugha ya Kiingereza wakati wa Pasaka wanaita ni kipindi cha Easter. Hawasemi Passover, lakini wanasema Easter. Tofautisha kabisa haya mambo mawili, Easter ama Pâques avec S imewekwa na Concile de Nicée mu mwaka wa 325. Waliamua kuisherekea kwa kipindi kilicho kati ya tariki 22 Machi hadi 25 Aprili. Hapo ndipo wanasherekea hii Pâques ama Easter. Munaelewa ya kwamba hivi karibuni itakuwa tariki 2 Aprili. Haiwezi kwenda nje ya tariki 22, ikienda kidogo ni 19, lakini pia haiwezi kwenda mbali ya tariki ya 25. Wakasema katikati ya hizo siku ndio watakuwa wanasherekea hii Pâques. Kwa kifupi niseme ya kwamba hii Pâques aina ya pili ni muundo wa wanadamu, ni muundo wa wanadamu ambao wenyewe walijiwekea ili kuambatanisha na ile sherehe za mataifa wengine. Ndiyo maana katika Biblia wanapozungumzia juu ya Pasaka wanasema Pasaka ya Wayahudi, sababu walijua kuko zingine Pasaka ambazo ziko zisizokuwa hii ambayo inasemeka ya Wayahudi. Mmoja wa hizo Pasaka ndizo hizi ambazo tunaita Easter. Mkifaransa inaandikwa Pâques au pluriel na haina article Pâques. Mkiingereza inaitwa Easter. Wakristo wa dunia nzima husherekea hii sikukuu kwa ukumbusho wa mateso ya Yesu Kristo wala ya kufufuka kwake Kristo. Hapo sababu ni Wakristo ndio waliitia pale, wakaikubaliana, husherekea kabisa kusema ni kukumbuka kifo cha Yesu Kristo ama kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Mengi zaidi kuhusu hii tutaitoa katika nukta kuhusu historia fupi ya kila aina ya Pasaka, lakini hapa mnaona nimegusia kidogo kuhusu hiyo Pasaka. Niseme nini? Nirudilie tu kusema ya kwamba haijaandikwa katika Biblia. Je, hii ni kutaka kusema kuwa Wakristo wa Agano Jipya hawana Pasaka yao? Nitajibu hapana.
Wakristo wa Agano Jipya wanayo Pasaka yao. Ninarudilia hapa, ikiwa hii Easter ama Pâques haijaandikwa katika Biblia, je, inamaanisha kwamba Wakristo wa Agano Jipya sisi hatuna Pasaka yetu? Hapana, ninasema hapana, sisi tuna Pasaka yetu, lakini siyo hii ambayo Concile de Nicée ilituwekea. Pasaka hii ama Easter imewekwa katika majadiliano na mariziano, wakasema tuiweke, lakini katika Biblia zote ukitafuta hii Pasaka hutaipata. Inapatikana fasi moja tu, acha niseme hilo neno, na ni katika lugha ya Kiingereza. Nataka wasomi walio na Biblia za Kiingereza wasome. Mimi nina Biblia 7 za Kiingereza na zote nimezisoma. Nimekuta Easter imo katika Biblia moja tu ambayo inaitwa King James Version pekee, na ni katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4. Njoo unakutana King James aliweka neno Easter. Ukisoma hapo, ninataka wale ambao wako na Biblia za Kiingereza za version mbalimbali watafute, wataona ya kwamba King James ndiye aliyechomeka hii neno Easter mahali pale. Zingine lugha zote zinasema Passover, Passover, ile kipindi ambacho Petro alipashwa kuuawa. Walisema itakuwa kipindi cha Pasaka. Kinachoshangaza, King James anasema ni Easter. Na hii Easter ama Pâques au pluriel siyo sherehe ya walio Wakristo wa kweli. Basi Wakristo wa kweli wana Pasaka yao ni ipi? Paulo mtume katika nyaraka yake ya kwanza kwa Wakorinto anatuonyesha nini Pasaka yetu. Sikiliza, Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: majivuno yenu si mazuri. Je, hamjui ya kwamba chachu kidogo huchachusha donge nzima la unga? Ondoweni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo. Hamkuitwa chachu, hamkutiwa chachu tafadhali. Kwa maana Kristo Pasaka yetu. Kumbe tuna Pasaka yetu. Kristo Pasaka yetu amekwisha tolewa kuwa zabihu. Kwa hiyo tusiadhimishe sikukuu hii. Hii gani? Kristo Pasaka yetu, kuwa chachu ya zamani, chachu ya nia mbaya, chachu ya uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu. Huyo mkate ni mkate gani? Mkate wa weupe wa moyo na kweli. Yaani vesi zote katika Biblia, katika Agano Jipya zinasema kuhusu Pasaka, lakini zinaposema kuhusu Pasaka zinaonyesha ni Pasaka ya Wayahudi, isipokuwa hii moja tu, wa Korinto wa kwanza sura 5 mstari wa 6 hadi wa 8 ndiyo inayosema juu ya Pasaka yetu sisi wa Kristo. Sasa unapoona Pasaka yetu sisi wa Kristo, hii Pasaka yetu iko tofauti na hii Easter, iko tofauti na hii Pasaka ya Wayahudi. Kumbe basi hapa Tunakuta tuko na aina tatu ya Pasaka. Aina ya kwanza ni Pasaka ya Wayahudi. Aina ya pili ni ile ambayo tumeita Easter, ambayo inakwenda kusherekewa hivi, ambayo ilitiliwa na waswadizan wa Kristo, Easter, nayo tutakwenda kuijifunza Easter ina maana gani. Na mwisho tunaona Pasaka yetu kama jinsi Paulo alivyozungumza. Aina tatu za Pasaka. Tutakwenda sasa kuona historia fupi ya kila aina moja moja ya Pasaka. Hapo itakuwa kesho. Mungu atubariki kwa leo. Amen. Shalom, shalom tena watoto wa Mungu. Ni wakati wetu tena mzuri wa kuwa mbele za Bwana ili tupate kujifunza pamoja neno ambalo Bwana ametaka tulielewe kwa kipindi hichi ambacho tunachokiendea cha Pasaka. Ni matumaini yangu kwamba Bwana anaendelea kuwa pamoja na wewe, anakulinda, anakuchunga na analinda pia jamaa yako. Nasi tunashukuru Mungu tuko wazima. Basi kabla hatujaleta mafasirio kuhusu somo la leo, hebu tuombe Mungu. Ninaleta sifa na shukrani mbele za uso wako Mungu usiyebadilika. Hakuna Mungu aliye Mungu kama wewe. Wote ni miungu tena wa uongo. Wewe unabaki Mungu tena unabaki mwema, tena yale yaliyo yako Bwana unayafanya kadiri na mapenzi yako. Ni muda mzuri ambako taifa lako linakwenda kupokea toka kwako Bwana neno. Tupatie kuelewa, tupatie kujua, tupatie kufahamu ili kwamba tusiingie katika matatizo. Asante Mungu kwa kila yeyote ambaye yuko hapa ili kusikiliza neno. Jehova ubarikiwe, sababu unakwenda kumtetea na kumwonekania. Basi muda kama huu, Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi na utuongoze katika yote, kwa jina la Yesu, amen. Jana tumeanza fundisho letu kuhusu Pasaka, na kama jinsi mnasoma hapo juu, tumesema mada yetu ni Pasaka na maana yake katika ngazi ya kiroho na pia katika Ukristo. Jana tulikuwa na utangulizi na pia tukaingilia pointi ya kwanza kisha utangulizi ambayo ilizungumzia kuhusu aina tofauti za Pasaka katika Biblia na maana ya kila moja. Ikiwa ninasema ni katika Biblia na kuko ile ambayo tumeona haiko katika Biblia, ni tuelewe ya kwamba pia ni katika Ukristo. Na tuliona ya kwamba kutokana na jinsi ilivyokuwa, Pasaka ni neno ambalo linakuwa na shina katika Kiebrania, na shina yenyewe inakuwa na tafsiri ya kusema ni kupita juu na kuhifadhi, yaani kupita juu na kuhifadhi. Lakini tukaonyesha ya kwamba hata kabla ya Musa Pasaka ilikuwepo, na katika kutembea kuonyesha aina tofauti za Pasaka tuligundua ya kwamba tunakuwa na aina tatu za Pasaka. Kunakuwa Pasaka ambayo vesi nyingi zimetuonyesha tu ni Pasaka ya Wayahudi. Hapo tulisoma vesi ambazo zinatuonyesha wazi kabisa namna gani waliita Pasaka ya Wayahudi ilipowadia, hata siku ya Pasaka ya Wayahudi ilipowadia. Yaani inaonekana wazi ya kwamba hii aina moja ya Pasaka ilikuwa na mwenyeji wake na si mwingine ni Myahudi, na ikaitwa Pasaka ya Wayahudi. Tumeona Pasaka ya pili ambayo tumesema haiko katika Biblia. Na hii Pasaka ya pili watu wengi hawaifahamu, sababu zaidi wale ambao wanatumia lugha ya Kiswahili hawaifahamu, sababu katika usemi inaitwa tu Pasaka. Lakini ukiingia kwa wale ambao wanatumia lugha ya Kifaransa ama wale wanatumia lugha ya Kiingereza unaipata haraka, sababu wao hawaitumii tu katika lugha, lakini wanaisoma ili kuitofautisha na Pasaka ya Wayahudi. Wanakuambia Pasaka ya Wakristo inaandikwa hivi. Ndiyo pale tulisema inaandikwa kwa Kifaransa na S kuonyesha uwingi, na pia yenyewe haikuwagi na articles, yaani haina article, unasema tu Pâques na iko S au pluriel. Tena ni neno la kiume, ni masculin. Ni masculin pluriel na haina article, inaitwa tu Pâques. Na tukasema ya kwamba katika lugha ya Kiingereza hiyo inaitwa Easter, na watu ambao wanatumia zaidi Kiingereza na Kifaransa wanajua ya kwamba yenyewe ni tofauti na ya Wayahudi. Kitu ambacho wengi walikuwa hawajui tu ni kama inaitwa kwamba ndiyo Pasaka ya Wakristo. Na ya tatu tumeona ni Pasaka yetu anayozungumzia Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 6 na wa 8. Paulo anasema Pasaka wetu tunajua amekwisha kutolewa. Yaani tunaona wazi ya kwamba kuna aina tatu za Pasaka. Basi siku ya leo neema ya Bwana inatupelekea sasa kupeana historia fupi ya kila Pasaka ambayo tumeijifunza. Karibu uwe